Wala sicheki kwamba ni mazuri, hapana, ni Manyanya huyu ndiye aliyenifanya niweze kufly. Bwana, wote ni mashuhuda Leila kumwambia Manyanya waachane, yani kwa kinywa chake alisema kwamba waachane, lakini nafikiri kwamba utakuwa umemuona Leila jinsi alivyokuwa akichungulia dirishani wakati ambao Manyanya ama Dr. Manyanya alikuwa akitoa ushauri kwa binti aliitwaye Jamila, wifi yake na Leila, ya kwamba wakati unanao unatakiwa utumie sabuni kwa sababu kuna vijidudu ambavyo havionekani vinaweza vikakuletea madhara wakati wa kula. So nafikiri kwamba kuna kitu ambacho umekipata hapo kwamba ugomvi unaokwenda kutokea episodi zinazofuata utakuwa ni ugomvi kati ya wifi mtu, I mean Leila pamoja na Jamila. Lakini sioni makosa ya Jamila kwa sababu Leila amesema cha nini, yani amekiona kimanyanya cha nini. Sasa hakujua kwamba mwenzake Jamila alikuwa anawaza atakipata wapi kimanyanya, atakipata lini. Sasa the day has come. Nafikiri kwamba Manyanya atakuwa alifanya makusudi. Unajua ni kwa nini ninasema kwamba Manyanya alikuwa akifanya makusudi? Mimi siamini kwamba Manyanya aliamini maneno ya Leila ya kwamba ule ujauzito ulitolewa na mme wake. Mimi sidhani hicho. Sasa ukimya wa Manyanya wakati ambao Leila alikuwa akimwambia kwamba mme wake alileta dawa za kuondoa ujauzito, basi ujauzito ukaondolewa. Nafikiri kwamba Manyanya atakuwa alihisi kabisa kwamba Leila ndiye aliyeweza kutoa ujauzito mwenyewe, kwa sababu kama mme wake ndiye aliyeweza kumwambia kwamba atoe huo ujauzito, inawezekanaje mme huyo huyo ambaye hajawahi kumgusa, yani hajawahi kugusa mwili wa Leila, aondoe huu ujauzito wakati anahitaji kuitwa baba kutokana na tatizo alilonalo halimruhusu yeye kupata mtoto? So Manyanya atakuwa alijua kabisa kwamba Kaleila japokuwa kamemwambia kwamba mahusiano yao ya kate katakuwa sehemu fulani kanamwangalia hivyo, atakuwa ametengeneza ukaribu na Jamila makusudi ili kumuumiza Leila. Sasa like, comment, share video hii, lakini pia usisahau kusubscribe kabisa. Naam, kama nilivyoweza kukwambia kwamba kutakuwa kuna kabifu kabaridi, japokuwa Leila hataonesha kwamba amechukizwa na Manyanya kuongea na Jamila, I mean wifi yake. Nafikiri kwamba episode zitakazofuata Leila atakwenda kuumia peke yake bila kuongea na mtu yoyote yule, kwa sababu hawezi kumfuata Manyanya na kumwambia jinsi ambavyo ameumia kwamba kwa nini alikuwa akiongea na Jamila. Atashindwa kumweleza hivyo Manyanya kwa sababu bado ni muda mchache umepita baada ya kumwambia Manyanya kwamba waachane, yani hana jambo lolote linaloendelea kati yake yeye pamoja na mwamba Mr. Manyanya. So nafikiri kwamba itakuwa ni episode ambayo ama zitakuwa ni episode ambazo Leila atapitia mateso makubwa sana, kwa sababu atakuwa akiona wivu na hana sehemu ya kwenda kumwambia mtu fulani kwamba ninaona wivu kwa sababu ya hiki na hiki. Hatakuwa na sehemu ya kwenda kumlalamikia Manyanya kwa sababu yeye mwenyewe kwa kinywa chake alishatamka kwamba waachane na Mr. Manyanya kutokana na kwamba ujauzito haupo tena, na kama atamfuata Manyanya basi itakuwa ni sehemu ya kumfanya Manyanya ajue kwamba ujauzito bado upo. Sasa hiki ni kitu ambacho Leila hataki kukiona. Sasa kitu kingine cha msingi zaidi ambacho nafikiri kwamba tunatakiwa tukielewe ni kwamba ataendelea kuwaficha lini, ama hii na hii siri ataificha mpaka lini? Kwa sababu tayari ameshajichanganya akamwambia kwamba huo ujauzito ambao mke wake anao ni wa miezi miwili, wakati una mwezi mmoja tu na wiki moja. Sasa unafikiri kwamba siku akienda kupima ama katatizo kakitokea kwa Leila, kutokana na kwamba hii ni hali ya kawaida kwa mjamzito yoyote yule, anaweza akazimia, mwisho wa siku akampeleka hospitalini, daktari akaja akamwambia kwamba ujauzito huu wa mwezi mmoja unamsumbua. Mwisho wa siku ikaja kuzua taharuki kwa mama yake pamoja na wifi yake na Kawina, wakajiuliza, we mwamba, ulituambia kwamba mke wako ana ujauzito wa miezi miwili, inakuwaje tena ukawa ni ujauzito wa mwezi mmoja pamoja na wiki moja? Nafikiri kwamba hata kama itatokea hivyo, Kawina hatashindwa kujitokea kwa sababu sio gap kubwa sana, mwezi mmoja na wiki moja pamoja na miezi miwili. Nafikiri hajakosea sana. Sasa hilo sio issue kubwa. Nafikiri kwamba siku mtoto akizaliwa ndipo kutakuwa na tatizo kubwa. Maybe anaweza akatoka Manyanya mtupu na mama yake pamoja na wifi yake Leila, Amini Jamila wameshamuona Manyanya. Sasa wakiona katoto kanafanana na Manyanya wataanza kuhisi kwamba something is wrong. So nafikiri kwamba ukweli siku zote ndio ambao unamweka mtu huru. So unafikiri kwamba Kawina ni mjinga kumwambia mama yake kwamba yeye sio msababishaji wa huu ujauzito ambao uko kwenye tumbo la mke wake? Hapana. Like, comment, share video hii, lakini pia usisahau kusubscribe. Now twende tukazungumzie kwa Paka la Ba. Unajua Paka la Ba haya yote amejitakia yeye mwenyewe kwa sababu Kulikuwa kuna nafasi kubwa ya kujua kwamba Latifa sio mwanamke sahihi kwa upande wake, kwa sababu anapenda zaidi pesa kutoka kwa mwanaume ama yule mzee na sio kitu kingine. Yani alitakiwa kukubali tu kuingia kwenye mahusiano na Joa. Nafikiri haya matatizo yasingemkuta. Sasa Joa naye ametuchanganya kitu kimoja, anampenda mwamba Mr. Mudi Muzungu, anafanya hivi kidogo kuridhisha moyo wake ama kutaka kulipia yale mateso aliyopitia pindi ambapo alikuwa akimtaka mwamba Mr. Mudi Muzungu, Mudi Muzungu anamkataa. Sasa nafikiri kwamba ndo kitu anachokifanya. Mimi siamini kabisa kwamba Joa anavyomuita mwamba Mr. Mudi Muzungu andunje matusi yote anachomfanyia kumpigia Latifa, na anajua kabisa kwamba Latifa wakati huo yuko vacation na mzee wake, kuongea maneno makali kwamba uko na shemeji anajipigia tu anajipakulia minyama yake, ila shemeji anafaidi sijui nini, mara wao kana kwenda kakarudi. Hii yote ni kutaka kumuonesha Mr. Mudi Muzungu ya kwamba alifanya maamuzi ambayo sio sahihi, japokuwa Mudi Muzungu anashindwa kuelewa kwamba kaka binti kanafanya hivyo kwa sababu ya kulipiza kisasi. Mimi nimeshaona kabisa kwamba hata binti Joa hajapenda kumwambia haya maneno Mr. Mudi Muzungu. Nafikiri kwamba episode za mbele zitakuja kuzungumza kwamba Joa anafanya hivi kwa sababu amesha move on, ameshapata kabwana kingine, au anafanya hivi ili kuridhisha moyo wake na kudanganya moyo wake hali ya kwamba anampenda Mr. Mudi Muzungu. Lakini pia kuna hasara ambayo nafikiri kwamba inaweza ikajitokeza kutokana na maneno ambayo Joa anamwambia kila siku Mr. Mudi Muzungu. Nafikiri kwamba Mudi Muzungu kuna siku akirudi kwa mara nyingine na kumuuliza Joa tena baada ya wiki mbili, kwa sababu Joa si ameambiwa na dada yake kwamba atarudi baada ya wiki mbili. Sasa Mudi akirudi akakuta kwamba Latifa hajarudi bado, anaweza akafanya jambo baya kwa upande wa Joa, maybe kumbaka Joa. Nafikiri kwamba kitu kama hicho hapo tukiexpect episode zinazofuata. And now naomba nikuambie kile ambacho naona kabisa ni makosa makubwa yalifanyika awali. Ni kwa binti mrembo kabisa, wote tunamfahamu kwa jina la Hawa. Nafikiri kwamba Hawa makosa aliyoyafanya ni kuamini kwamba anaweza akabadilisha maisha yake kupitia urafiki atakaoutengeneza na Kisinza, kwa sababu anaonekana kuwa mtu mwema sana, mkarimu. Lakini kitu alichokosea ni kwamba siku zote usipende kupenda vitu vya mteremko, kwa sababu vitu vya mteremko ndivyo ambavyo viliuponza mdomo. Sasa siku zote unatakiwa kufahamu kwamba hakuna siku utakuja kuona embe linadondoka kwenye mti wa mpera. Ukiona hicho kitu kinatokea, basi ujue kabisa kwamba umeingia mkenge. Sasa kitu kinachokwenda kutokea episode zinazofuata ni mateso kwa Hawa, kwa sababu lazima atatembea tena kwa mara nyingine na mwamba Mr. Kisinza ili hiyo milioni 10 iweze kulipwa kwa usahihi, kwa sababu mwamba amefanya makusudi kumwambia mume wake anataka hela yake. Sasa.